Rasmi Simba Sport Club, timu pendwa na kongwe hapa nchini Tanzania, imemtangaza rasmi Fadlu Davids, raia wa Afrika Kusini, kuwa kocha mkuu wa klabu hiyo ya Simba, ikiwa amepewa mkataba wa miaka 2 mfululizo. Nyota huyo wa zamani wa soka la nchini Afrika Kusini mwenye umri wa miaka 43 tu alikuwa kocha msaidizi wa Raja Casablanca ya nchini Morocco. Akiwa na umri mchache amecheza timu nyingi na amefundisha timu nyingi kwa ubora ambao hauwezi kupingika hadi kupewa nafasi aliyopewa na kuaminiwa na klabu kubwa kama Simba Sport Club. Mwamba kabisa wa kuitwa Fadlu Rahman maarufu kama Fadlu Davids. Alikuwa mshambuliaji wa zamani kabla ya kuwa kocha wa klabu ya Simba na Raja Casablanca, lakini pia klabu ya Orlando Pirates. Aliwahi kuwa mshambuliaji wa zamani wa soka ya Afrika Kusini ambaye aliingia ukocha tu baada ya kumaliza maisha yake ya uchezaji wa mpira huko Cape Town. Amezaliwa Cape Town mwaka 1981. Hii ni baada tu ya kumaliza uchezaji wake wa mpira mwaka 2012. Alianza ukocha katika timu ya Maritzburg United kama kocha msaidizi wa Ernst Middendorp kabla ya kutajwa kuwa kocha mkuu wa timu hiyo. Davids aliwahi kuwa kocha wa muda wa Maritzburg United mara kadhaa tu. Ni hii hapa ni kama ilivyo kwa Juma Mgunda wa Tanzania, ambapo anapewa timu kwa muda, then anapokuja kocha mwingine ambao wanamwamini zaidi wanamwachia. Kwa hiyo kwa Maritzburg United, Davids amewahi kupewa mara kadhaa timu hiyo na kufikisha katika sehemu nzuri zaidi. Lakini pia baadaye akawa kocha msaidizi katika timu ya Orlando Pirates na akawa kocha wa zamani wa Orlando Pirates kuachia nafasi yake ya ukocha katika timu ya Raja Casablanca na amejiunga na vigogo wa Tanzania Simba Sport Club. Lakini pia ni miongoni mwa timu ambayo zinafanya vizuri sana hapa Tanzania. Kwa hivyo Davids pamoja na kocha wa zamani wa Orlando Pirates yani Josef Zinnbauer walisaidia Raja Casablanca kushinda ligi ya Morocco ya Botola Pro ambayo hawakuwahi kupoteza hata mechi moja mpaka wanachukua ubingwa. Hata hivyo haikuwa hivyo tu, kwani Davids pia alisaidia sana timu hiyo kutoa kombe la enzi kwa kuifunga AS FAR ambayo iliongozwa na kocha mkuu wa Kaizer Chiefs Nasir Nabi, ambaye ni kocha aliwahi kuitumikia timu ya Young Africa ya hapa Tanzania. Davids anatajwa kuwaleta Darian Wilkins na Mwenzi Kaje kama sehemu ya timu yake ya ufundi. Kwa hivyo tutegemee mambo makubwa sana, kwa sababu kwa CV yake ambayo imeshiba, ina experience na uzoefu wa kutosha kwa matokeo ambayo Simba Sport Club na ligi ya Tanzania wanategemea kuiona kwa kocha ambaye alikuwa ni kocha wa ndoto zao. Kwa hivyo kwa upande wa Davids Fadlu hawajafanya kosa lolote kwa uchaguzi huu. Kwa scouts iliyotumika kumpata kocha, kongole ziende kwao na tusubiri maajabu. Na kwa sababu Fadlu sio mzee sana na sio kijana sana, kwa hivyo ni mtu mzima mwenye umri wa miaka 43 mpaka sasa, na ni bado mwenye uzoefu uwanjani na mwenye uzoefu nje ya uwanja. Kwa hivyo na watu waamini kweli Simba wameamua, na Simba wakiamua kweli hawashindi, kwa sababu jambo lao ni jambo la wanasimba. Kitu cha msingi ambacho unatakiwa kufanya kwa sasa ni kubonyeza maandishi hayo chini yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kabambe ambazo zitakuwa zikikufikia hapa kila siku, kila muda, na mpaka wakati mwingine.